Russia inasubiri na kuona jinsi mapendekezo ya kuweka ukomo wa bei ya mafuta ya Russia kama yatafikiwa ili iweze kuchukua hatua. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari leo Jumatatu. Akizungumzia ripoti kwamba waziri mkuu wa Japani Fumio Kishida alipendekeza ukomo na bei ya chini kwa karibu nusu ya bei ya sasa kwa mafuta ya Russia na gesi. Peskov alisema, nchi zingine zinaweza kutokubaliana na hilo, ngoja tuone. Kauli hii haimaanishi kuwa vigezo kama hivyo vitakubaliwa na nchi zingine. Peskov aliongea kwenye mkutano wake wa kila siku na waandishi wa habari. Hadi sasa hii ni kauli moja tu, akimaanisha imetolewa mara moja tu bila maamuzi yoyote kuchukuliwa. Viongozi wa G7 walikubaliana wiki iliyopita kutafuta uwezekano wa kuanzisha kikomo cha bei cha muda kwa gesi ya Russia, ikiwa ni pamoja na mafuta. Wamewataka mawaziri kutathmini pendekezo hilo kwa haraka katika jaribio jingine la kupunguza rasilimali za Russia kufadhili kampeni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Moscow inataja hatua yake nchini Ukraine kuwa operation maalum ya kijeshi na inaonya kwamba hatua zozote za kupunguza usambazaji wa nishati zitawakwamisha na kuathiri watumiaji wa mwisho, kwani bei ya mafuta duniani itapanda zaidi.